Nashukuru Mheshimiwa Engineer Ezra, mbunge wetu wa Biharamulo, na sisi tunaendelea kukuombea kama ulivyosema, na sisi tunayaona mengi ambayo yanaifanya kubadilisha taswira ya Biharamulo kwa miaka hiyo karibia mitano sasa. Tunakuombea Mungu aendelee kukutunza na kukuwezesha ili kwamba endelee kutuwakilisha vema wananchi wako wa Biharamulo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijamkaribisha sasa mgeni wetu rasmi, nichukue nafasi hii kukukaribisha Baba Askofu, na utawakuta tambulisha msafara kuja nao na muhazini, kwamba moja ya mafanikio ya dayosisi yoyote au jamii yoyote ni kuitunza amani. Nchi ambayo haina amani au familia ambayo haina amani haiwezi kuwa na maendeleo ya aina yoyote. Kwa ninawashukuruni hata wachungaji wetu ambao wanatunza amani katika mazingira yetu na parishi zetu, na tunafanya kazi kwa umoja na amani kabisa. Pamoja na vikwazo kama walivyoimba wanakwaya, lakini tunawashukuru wanaotuombea na kututia nguvu na kututia moyo. Mbunge wetu Ezra amegusia, anajua kabisa hata si tu kwa kukumbusha magumu, lakini kwa kukumbusha tulikotoka. Tulianzia mbali, na hata kipindi cha uchaguzi wa askofu mnakumbuka kabisa. Ulikuwepo watu waliotaka kuvuruga kwa shetani kuwatumia watu. Na mnakumbuka kipindi hicho ziliandikwa kurasa 13. Godfrey kaka yangu ndiye alinipigia simu mara ya kwanza kabisa, akasema umeona hicho mtandaoni, kurasa 13 zinazoeleza madhaifu yangu, lakini mwisho kabisa sentensi ambayo sisahau kila mara inasema, ole wenu Biharamulo, ibilisi ametupwa kwenu. Sasa tunamshukuru Mungu kwamba kuna ibilisi wabaya na ibilisi wazuri wazuri wanaoweza wakabadilisha mambo. Lakini pia ili tunasoma kwamba ili dhahabu ing'ae ni lazima ipitishwe kwenye moto. Tunayapitia, tunaamini kwamba Mungu anatusaidia, tunaendelea kupata tumaini. Na hata mwaka juzi nilipopata changamoto ya kufiwa na mama, nilimpigia simu Baba Askofu Mkuu, nikamwambia nataka kuacha. Akasema hapana, usiache. Akaja mwenyewe, tukakaa, akaniambia haya ni mapito na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo tunachomshukuru Mungu ni kwamba kazi ya Mungu katika hayo hayo maumivu, Mungu akatujalia tukafungua Ebeneza. Mungu akatujalia tumenunua gari zuri kabisa, zaidi ya milioni 200. Mungu ametusaidia kipindi cha hayo hayo maumivu, Mungu kutufariji. Lakini pia tumejenga nyumba sasa ya waskofu yenye makazi na kupokea wageni kwa milioni hizo 300 na kitu. Hayo yote ni Mungu kuendelea kututia nguvu kwamba tukimtumaini anaweza kutuvusha hata katika mengi.